Ya masheha Kivunge umetuumiza sana. Kivunge umetuumiza sana. Sheha uliotuchagulia tunasikitika sana. Baadhi ya masikani anazipitia, anatutisha, anatuambia mara mtagoma. Kuna nini mliloliandaa akaipata yeye? Kama kuna jambo mmeliandaa yeye kisha anatutisha. Wana mapinduzi tunajua Kivunge wapo wengi sana, tena wanastahili kuwa masheha. Kwa nini ukatuchagulia mtu huyu kututisha? Kuna nini? Nasema hivi kwa sababu sheha yupo, na utupitie ndani ya vikao vyetu, utuulize ni swala ni kweli au si kweli. Sheha uliotuchagulia hatufai Kivunge, anatutisha. Na hii sio ilani ya serikali. Ilani ya serikali amani na utulivu. Huu sio amani na utulivu, wale ni kuharibu akili zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sheha tunapopata matatizo hususa ya polisi, polisi kazi yake anapotaka kumchukulia, unapotaka kumchukulia mtu dhamana, anakwambia lete barua ya sheha, na wajibu.
Naam.
Sheha si kazi yake. Sheha aidhinishe huyu ni mkazi wa shehia yangu, aachie kazi polisi na sheria ifanye kazi yake, asitunyime barua ya kwenda kule polisi, anatuzuia haki zetu.
Kwanza nijibu hili la polisi jamii. La polisi jamii kweli nimeivunja, na si kwamba nimeivunja wananchi wote kwamba ile isiwepo. Nimevunja viongozi ambao waliokuwepo ndani ya hiyo polisi jamii hawafai, kwa sababu hatutopata kitu hata kimoja. Tokia tuanze hiyo polisi jamii, mimi ndo nilikuwa na menimo. Hatuna hata kimoja kilichopo ndani. Tuna pesa chungu mzima tumepewa na mkuu wa polisi, lakini ndani hamna hata kitu. Tumekodisha lile pale banda tumempa mtu, pia viongozi amekuja wanatoa sababu ambazo si za msingi. Halafu nikiwaita njoni tukae pamoja, wao wanafanya mikutano ya siri. Nikawaita pamoja na polisi wangu wa sheria, wale wao wakakataa, wakasema mimi sisi tunafanya mikutano ya siri na wala hatukwambii kama tunakusema wewe. Sasa mimi sio kiongozi wenu, si muje hapa tukae pamoja tuyamalize. Wao hawataki hilo, wakasema sisi tunafanya mikutano. Nikasema kama mnafanya hivyo kisheria, mimi ndo rais wa kijiji, huwezi kufanya mikutano ya siri usiku. Hili ukifanya hivyo, mie hili kikosi sitokikubaliana nacho. Nachotakiwa muje tukae pamoja tuzungumze. Inawezekana tulifanya, haliwezekani basi. Kwa hiyo wao kusema hivyo, mimi nikavunja na nikapeleka barua zangu mote kwamba kile nimekivunja na nimeunda chengine. Kuwekwa mie uongozi kwa kweli huku hakufurahi sana.
Kwa hiyo mabadiliko ya sheha ndio yaliyokera,
Ndio yaliyokera. Na
bila kujali nini atakayekuja anafanya. Sasa hiyo shida kidogo. Haya, tuende la barua za dhamana.
Barua za dhamana si kweli. Mie hakuna mtu hata mmoja nilomkosesha barua, si hao na si viongozi wa sheria yoyote hii katika kijiji hiki, wa mtaa wowote kumkosesha barua, isipokuwa tu kuna barua mi sihusiki kutoa kwa mikutano ambayo unaotufanyia, kwa sababu mtu akikamatiwa na mtoto mdogo, mie udhalilishaji sihusiki na mie, na yeye huyu mjomba wake au mwanawe kwa upande fulani kakutwa na tukio hilo, na mimi nikamwambia mbona hapa mimi sihusiki kuingia, walionitumia ndo hao ndani zake.
Kwa hiyo udhalilishaji udhalilishaji kwa mujibu wa sheria hauna maana.
Kwa hiyo lakini kwa mtu hivi kutaka barua siwezi hivyo, anachokitaka chochote basi akifika kwenye gari yangu nampa huduma hapo hapo, na kama uongo wengine waulizeni kulika hawa. Unasikia kazi hiyo. Hizo kisu mimi wananiogopa toki hapo zamani. Sina kisu, lakini wananiona.
Haya, sasa mimi nafikiri jamani, tunyamaze kidogo, tunyamaze. Tunyamaze jamani, tunyamaze. Jamani, tunyamaze kidogo, tunyamaze. Nilikuwa napima kwa sababu sheha mwenyewe.
Yupo naye ana haki ya kusikilizwa, si ndio jamani? Kwa sababu huwezi kuhukumu bila kusikiliza pande zote mbili. Ukisikiliza upande mmoja na kuhukumu, unaweza kutoa hukumu isiyo sahihi kwa uelewa wa kawaida.
Tukimbaini sheha anafanya vitu vya ovyo, kama ambavyo mimi mkuu wa mkoa sio wa kudumu na sheha pia sio wa kudumu. Kwa hiyo nitamuondoa, tunaweka mwingine ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo hilo wala hatuna tatizo na sitafuni maneno kwenye hilo.